Leo tarehe 20 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2026 ni siku ya Eid, na kama mnavyofahamu Waislamu duniani kote tumegawanyika makundi makuu mawili. Kundi ambalo linafata jumhuru ahli alilm, jopo kubwa la wanawachuoni wa Kiislamu. Katika maimamu wanne maarufu, maimamu waliojipatia wafuasi wengi sana katika ulimwengu huu, imamu wa kwanza anaitwa Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Imamu wa pili anaitwa Imamu Malik, na imamu wa tatu anaitwa Imamu Ash-Shafi'i, na imamu wa nne anaitwa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Maimamu hawa wanne wa Kiislamu, watatu msimamo wao mwezi popote utakapoandama Waislamu wanapaswa waufuate, na huu ni msimamo wa Imamu Abu Hanifa na Alimamu Malik na Alimamu Ahmad. Imamu Shafi'i katika hawa maimamu wanne ndiye aliyetofautiana na wenzake kwa msimamo wa kuwa likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana muandamo wao. Niliwahi kusema na leo nasema tena, binafsi ninaamini makundi yote yapo sawa. Kwa nini shekhe? Kwa sababu kila kundi limeegemea imamu katika maimamu. Mimi nimekula Idi leo, namfuata Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad. Na Waislamu watakaokula Idi kesho Jumamosi wamemfuata Imamu Ash-Shafi'i na Ibn Taymiyyah na wengine, na hao ni maimamu wetu. Kwa hiyo tubakie kila mmoja afuate wale maimamu anaowaona hoja zao zina nguvu zaidi kwake, kinyume na wenzake. Tunafahamiana eh? Lakini sicho ambacho nilichotaka kusema leo kwenu. Leo nataka nitoe salamu zaidi. Salamu zangu zaidi zinasema mwamba amekwisha funguliwa, mwamba amekwisha tolewa kizuizini, mwamba aliyefungiwa mwezi mzima amerudi na usongo, mwamba aliyefungwa minyororo mwezi mzima wa Ramadhan amerudi na hasira kali sana. Na mwamba hapa namkusudia baba lao Iblis, ambaye Allah anatuambia ndani ya Qur'an, innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika yake yeye Iblis na kizazi chake wanakuoneni nyinyi pasipo na nyinyi kuwaona. Huyu bwana ndiye miongoni mwa sababu za wengi wetu kutereza, za wengi wetu kupotoka. Na ndio maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika yale mambo mazuri mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, wasufidati shayatin, mwamba Ibilisi Na wale vijana wake wote ambao kazi yao kubwa ni kutupeleka sisi katika madhambi maovu na machafu, wote walipigwa pingu na kufungwa minyororo. Lakini baada tu ya mwezi wa Shawwal kuandama, amerudi kwa kasi. Upepo wake tayari umekusha wasomba watu kabla ya mzee mzima kutia timu ardhini. Utaona leo, utaona kesho, utaona kesho kutwa, wikiendi hizi wenye mademu wanasogeza mademu zao, bebi nimekumisi, bebi nina uchu na wewe, bebi safari hii lazima tukavunje majungu. Na wale waliokuwa wakivunja majungu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuingia ni hao hao watakaoendeleza kuvunja majungu na masufuria. Quran Suratu Fatir inatuambia, ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqq, kumbukeni ya kuwa hakika ya ahadi ya Allah ni ya haki. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi maisha ya dunia yasiwadanganye. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na asiwadanganye juu ya Allah yule mdanganyaji mkuu. Ni nani sasa huyo? Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shaitan kwenu nyinyi ni adui aliye wazi kabisa. Fattakhidhuhu aduwa, nanyi mfanyeni kuwa adui. Kitu gani anachokitaka shaitan kwangu na kwako na kwetu sote? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika si vinginevyo, hakuna anachokitaka shaitan isipokuwa kujipatia kundi kubwa, kuliita kundi lake. Hayuko tayari kwenda motoni peke yake, anataka mamilioni ya kwenda nao motoni. Katika Suratul A'raf analaaniwa, anateremshwa kutoka mbinguni, namna alivyokuwa pasua kichwa uso kwa macho mbele ya hadhara ya Allah, anakula viapo mbele ya Allah alivyokuwa ni mtovu wa adabu na mtovu wa nidhamu. Anamwambia qala fabima aghwaytani, qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Anasema ya Rab, nimekubali, umekwisha nihukumu, wamenihukumia moto, wamenishushia laana zako, lakini kutokana na kunihukumu kwako nami sitokubali, nitawakalia katika sirata almustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Sitokubali wanyoke, sitokubali wapite katika njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kule kuwakalia katika njia yako iliyonyooka sitotosheka nako, kisha nitawajia mbele yao. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha nitawajia mbele yao. Wa min khalfihim, nitawajia nyuma yao. Wa an aymanihim, nitawajia kuliani kwao. Wa an shamailihim, nitawajia kushotoni kwao. Nitawazonga zonga, nitakula nao sahani moja hadi nihakikishe. Wala tajidu aktharahum shakirin, hadi nihakikishe ya kuwa wengi wao hawatokuwa wenye kukushukuru wewe, bali watakuwa ni wenye kukufuru. Ndugu zangu, mwamba amerudi, na miongoni mwa mbinu zake nyepesi Chambo kama chambo mtu anamtilia samaki katika ndoano na akitupa mtu katika bahari na samaki akinusa kitoweo kile, haraka wanatoka kulia kushoto. Silaha kubwa anaotumia siku hizi bana, nazungumza lugha ya vijana, totos totos, mabinti zama hizi waliopona na zinaa wachache sana. Hata wanaoswali swala tano, Sheikh, ni mtihani. Walidhalik, kuonyesha kwamba zinaa ni katika madhambi makubwa. Qur'ani Suratul Furqan inasema zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waja wa Rahmani, miongoni mwa sifa zao njema, kwanza hawamwombi Allah na Mungu mwingine, hawamshirikishi Allah, hawafanyi dhambi ya shirki. Shirki ni ya kwanza. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Kuua ni dhambi ya pili. Wala yaznun, na wala hawazini. Hii ndio starehe pekee katika starehe nyingi ambayo shaitan ametupata sisi wanaume wengi. Niliwahi kusema na leo nasema, Allah anatusitiri kwa mengi sana, na lau kama ataamua kuondoa pazia yake tutakimbiana misikitini. Hata watoa khutba pengine tusitoe khutba, maimamu waliohifadhi Qur'ani wanaoswalisha pengine wasiswalishe, na wewe muumini mtu wa sunna ukaingia mitini. Allah anatusitiri. Nini maana yake? Maana yake hakuna aliyekamilika. Maana yake sote sisi tuna mapungufu, lakini Allah anatuambia tujiepushe na madhambi makubwa. Kama kubugi kupo, mubugi katika madogo madogo, sio katika makubwa makubwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa tuliyowakataza, basi madogo madogo tutakusameheni. Zinaa babu, wama adraka ma zinaa babu, top 3 katika madhambi. Laiti mtu anapofanya zinaa anakukuruka na mtu wake, wakati anatoa mbegu zake, mbegu zingelikuwa zinatoa sauti kama baruti, tungekimbiana, tungesikia tu nyumba zote tu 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 tu, tayari huko gesti huko vita, tungesikia. Lakini Allah vyote kaviweka kimya kimya na tusitiri. Sisi ndo kwanza tunanogewa. Tena tathmini inaonyesha sisi waliooa ndo hatari. Yaani mtu anaona mkewe ni wa kawaida, ladha ni ile ile, lakini anaona mkewe ni wa kawaida. Akienda kwa mwanamke mzinifu kapuku, anaona kapuku yule ni mtamu kuliko mkewe. Shekhe, ukweli ni kwamba hana utamu wowote. Ibilisi ndio amekutilia pale chumvi ukahisi ni tamu, kwa sababu Bwana Mtume anasema mwamba anatembea katika mishipa yenu ya damu. Inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, hakika shaitan namna Allah alivyompa pawa, alivyomwezesha, ana uwezo wa kutembea katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Ukikaa na mkeo wiki nzima, shekhe, haumtamani, lakini toka nje tu unakutana na mtu makwapa yako nje, anakupambia mpaka makwapa yale, na anaamsha damu yako, mshipa unakuwa ni wa moto. Subhanallah. Ndugu zangu, nataka nihitimishe. Mwamba kasharudi duniani, tunaye, Na ana hasira. Na kwa taarifa yenu, hakufungiwa peke yake, kafungiwa yeye na makomando wote ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kudili na wanadamu, kuwagombanisha na Mola wao, kuwasababishia kufanya madhambi. Mashaitani wengine wale kina Makata wa Makatani, Subiani, Maimuna wa kupandisha walikuwepo, hawakufungiwa wale, kwa sababu mashaitani wako sampuli nyingi wazee, na sio kila shaitani anamzongazonga mwanadamu kumpambia maovu na madhambi. Wale special ambao ndio anakufanya ujisikie uvivu kuswali salatul fajri, unalala, anakutamanisha mwanamke huyu. Aliwahi kuniambia kijana mmoja, na sitaki kumtaja ni wa wapi, Tanzania hii hii, shekhe, nikimwendea wife mara moja chali, utanisamehe shekhe, lakini nikimchukua mtoto wa nje na kwenda raundi tatu, eti anadhani kwamba kwa mkewe kapigwa, ana hasad kwa mkewe. Akaambia sio hasad, ni mwamba anakutia huku baridi, anakutia kule joto, kwa sababu mwamba anajua hapa hii sehemu hii na wakamata wanaume wengi, kwa sababu kila mtu ana matamanio. Uongo kweli? Hivi shurba tulizokunywa Ramadhani yote hii, magimbi na manini manini, si hatari hiyo? Sasa anapitia mule mule, anaamsha zile mishipa, anaamsha ile mishipa. Hivi kuna matamanio ya mtu kusikia kwamba nasikia hamu ya kuvuta sigara? Kuna matamanio ya kuvuta bangi? Kuna matamanio ya kunywa pombe? Kuna matamanio nasikia hamu ya kutaka kula nyama nguruwe? Lakini matamanio ya mwili yapo. Ukibalea tu tayari kijogoo. Mnanielewa? Mnielewa wanaume wenzangu? Si ndio Allah katuumba hivyo? Sasa Allah anakuambia huu ni mtihani nimekupa, unataka oa. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia maswahaba, mwanaume akitenda tendo la ndoa la halali na mkewe, thawabu kedekede, tena anaandikiwa yeye na mkewe wametoa bonge la sadaka. Wakastuka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapokutana na mkewe katika ibada ile wanaandikiwa sadaka. Tena sio sadaka ndogo ndogo, bukubuku za misikitini hizi jelo jelo, sadaka sadaka kweli kweli, fungu kubwa mbele ya Allah. Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, yani mtu anakidhi haja zake, afaidi yeye, apate utamu yeye, apate ladha yeye na thawabu juu. Akasema ndio. Mnaonaje akimchukua mwanamke wa zinaa atafaidi? Wakasema ndio. Ladha atasikia? Wakasema ndio. Atastarehe? Wakasema ndio. Thawabu vipi? Wakasema hawezi kupata. Dhambi anapata. Akasema basi vivyo hivyo akitenda kwa mkewe atafaidi vyote viwili, atastarehe na thawabu juu. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa na kuhusieni na kujihusia mimi mwenyewe, jamani, tujiepushe na zinaa. Zinaa kwa taarifa zenu, mpaka baadhi ya viongozi wa dini hapo tumekwisha. Sijamtuhumu mtu, sijataja jina la mtu, lakini Allah anajua na anatujua na sisi tunajijua na tunajuana. Nanielewa eh? Kwa sababu unaweza kukaa sehemu tu uko na mashehe wenzako, shekhe mkubwa nini, akapita binti shaka sifia, ah, boya kishikia shekhe toto hilo, ah, limeumbika hilo. Sasa maana yake nini hapo? Maana yake nini? Shehe mzima unasifia mwanamke wa mtu, hapo maana yake nini? Kwa kuna mashehe wabovu, sijamtaja mtu jina jamani, si ndio? Huu ni mtihani wa watu wote, waliopona na mtihani huu zama hizi ni wachache. Wangapi wanataka kwenda peponi kwa kupeta katika wale ambao Mtume aliwaahidi bila ya hisabu wala adhabu? Yaani paragumu linapigwa, unakuta mlangoni kwako pale kaburini kuna malaika, vazi la hariri, unafunikwa uchi wako usionekane, peponi VIP, hakuna hata kukaguliwa. Wangapi? Allah tujalie miongoni mwao ya Rabbi, miongoni mwa watu watakaojaliwa akapata sifa hiyo. Jambo la kwanza, Ni wale wasiofanya dhambi ya shirki. Shekhe, shirki ni hatari. Shekhe, kuna watu wanafanya shirki kwa kujua na wengine hawajui, maskini wa Mungu. Katika mambo yatakayokupelekea wewe ukapeta bila ya hesabu, hata hujui misukosuko ya kiyama. Ni kama vile rais kafika pale airport anapokelewa na magari ya kifahari, hajui kama kuna watu wanakaa foleni ya kugongewa pasipoti nini nini. Jitahidi vinyama viwili uvishinde, na ukivishinda shekhe, peponi insha Allah. Mmoja yuko juu, ndio huyu ambaye mimi namsemea hapa. Huyu jamaa hatari sana. Huyo ndo chanzo cha madhambi yote. Havuti mtu ganja bila ya huyu, haagizi mtu bia bila ya huyu, hatongozi mtu bila ya huyu, matusi ni huyu, kusengenya ni huyu, dhana mbaya ni huyu, kila kitu ni huyu. Ulimi. Kipande cha pili mnakijua, katibu kata anatukata sana wengi wetu, na atatukata kweli kweli siku ya Kiyama. Katibu kata, jamani, kweli makini nayo jamaa. Ni wachache zama hizi katika ukurasa wao siku ya Kiyama ataonekanika hana dhambi ya shirki, mdomo wake haukuwahi kumkosea mtu, hajasengenya mtu, haja mpaka mtu matope, alafu uko chini kakushinda. Ni wachache sana, lakini wapo. Ndio siku moja Mtume anasema kuna watu nawajua katika umma wangu, milango yote minane ya pepo itawaita. Mlango wa funga Rayyan asema, fulani ingilia huko, pitia huko, nipe heshima, pitia kwangu. Mlango wa sala utamwita, mlango wa zaka utamwita, mlango wa hija utamwita, mlango wa jihadi utamwita, mlango wa sadaka utamwita, mlango wa wazazi wawili utamwita, milango yote minane. Abubakar akastua kusema, Rasulullah, kidume gani zama hizi milango yote minane ya pepo inamjua, inamtamani, na kila mlango unasema wewe ni wa kwangu, ingilia kwangu, pitia huku. Mtume akamwambia Abubakar, wewe ni miongoni mwao kwa taarifa yako. Kwa hiyo wasia wangu jamani, huyu jamaa tupambane naye, vijana tubadilike. Dhambi ambayo sasa itaongoza ni hiyo. Ni vigumu kumkuta mtu anaswali sala tano akitoka hapa leo anaenda kulewa. Watakuwa wale ambao waliazimwa tu msikitini, kwa sababu baba lao alifungiwa, kundi lake limerudi kuja kundi la Allah na Muhammad. Wacha Mungu, waswaliji wa swala tano, wanaojiepusha na mengi mabaya kama kubugi, mara nyingi kubugi kwao ni huko, na ndio maana tukafunguliwa milango. Huyo mmoja kutoshi, ongeza wa pili, wa pili hakutoshi, ongeza watatu, hatoshi wanne, hatoshi utakuwa wewe jini, kwa sababu aliyekuumba anajua wanne wanatosha, utakuwa wewe jini. Tumefahamiana Waislamu eh? Mwisho Waislamu, naomba nihitimishe katika salamu zangu zaidi. Mtawaona siku mbili hizi wenda wazimu, machizi, matahira. Wepi she vipi? She leo kamkera nani? Mbona she naongea maneno makali? Si ndio hivyo eh? Mtawaona kuanzia sasa, kuna watu mtawaona hamnazo. Hamnazo kina nani sasa? Twende An-Nahli nimalize Suratu An-Nahli namaliza. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah anasema na wala msije mkawa sawa na yule bibi kizee mwenda wazimu wa Makka aliyekuwa akiuzongazonga ukili wake baada ya ukili kukamilika, mkeka ukapendeza, ukili ukapendeza.
Jioni anafumua upya vyote alivyokuwa akivizongazonga na kuvisukasuka. Ni kisa cha mama mmoja, Allah alimpa mpunga, lakini kidogo alikuwa hamnazo, mwezi mchanga. Inasemekana alirithi mali kwa wazee wake. Hobi yake kubwa ni kukusanya wajakazi mbalimbali, vibinti vidogo vidogo, ni kusukasuka hizi ukili, sijui mkeka, si kitu gani, si mnajua kusukasuka. Anawaajiri watu, shekha anawakabidhi material, wanazonga zonga, bimaana wanafanyaje? Wanashona na kusuka ukili. Jioni wanaondoka, kabla hajawapa posho zao, anaambia fumueni tena upya mlichokisuka. Qur'ani ikatupigia mfano, wala msije mkawa kama yule bibi kizee mwenda wazimu wa Makka aliyekuwa anafanya kazi nzuri asubuhi mpaka jioni kwa kusukasuka ukili wake. Jioni itakapoingia anafumua na kuharibu kazi nzuri aliyokuwa akiifanya muda wote. Nini maana yake? Maana yake waliofunga mwezi mzima wakaswali salatu tarawih, qiyamul layl, wakahitimu Qur'an, juzuu kadhaa wamejipatia. Watu walilia sana, watu walitubia sana, watu walisujudu sana kumwomba Mola. Alafu siku ya Idi mosi, pili, tatu, wanaanza kufumua tena ule ukili. Hao ni wenda wazimu, hao hamnazo, hao hawana tofauti na bibi kizee mwenda wazimu ambaye Allah ametupigia mfano katika Suratu Nahli. Tusiharibu tuliokuwa tukiyafanya. Usikubali kuharibu ibada yako ya mwezi mzima. Naamini kama tuliamka qiyamul layl zote, naamini Allah ameturuzuku kuupata usiku wa Lailatul Qadri. Na wanawachuoni wanasema usiku wa Lailatul Qadri sio lazima uujue au uugundue au uuhisi. Kitendo cha kufanikiwa tukuswali ndani yake, ukamwomba Mola wako, ukaleta istighfar, ukasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, umeupata na unaandikiwa thawabu kana kwamba umemwabudia Allah miaka 83. Kazi yote hii anakuja Fatuma Agnesi Hepi anaharibu kwa siku mbili. Huna akili, huna akili. Sijasema mimi, kasema Mola. Atakayefumua ukili wake akaharibu kazi yake nzuri, ibada zake, uchamungu wake, akashindwa kuendeleza mazuri yale, huyo hana tofauti na bibi kizee wa Makka ambaye alikuwa hana akili. Wenye akili watatunza mema yao, watatunza imani zao, watatunza uchamungu wao na kumwomba Mola wao aendelee kuwathibitisha, waendelee na istiqama, waendelee na thabati katika dini. Mwisho, mwamba tushamkera tayari kwa maneno haya, kashakasirika. Mimi kasha ni maindi na nyinyi kasha kumaindini. Tumwombe Allah atuwezeshe, kama yeye ni mwamba, sisi atufanye kuwa ni miamba wa miambani. Semeni amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'id alayna Ramadan. Allahumma a'id alayna Ramadan. Allahumma a'id alayna Ramadan sinina 'adida وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وتوبتنا وقراءتنا وسائر أعمالنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم لا تجعل للشيطان علينا سبيلا. اللهم لا تجعل للشيطان علينا سبيلا. اللهم لا تجعل للشيطان علينا سبيلا. اللهم أنت الذي قلت في القرآن الكريم إن كيد الشيطان كان ضعيفا، اجعل الشيطان ضعيفا دائما وأبدا أمامنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا.
ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.